Pale na of course mashabiki watakuwa wanajiuliza sana, huyu jamaa mbona kila siku anazungumza vitu fulani ambavyo vinahatarisha kimtindo, yani like unajua tuliambiwa yuko sawa kiakili, alafu kuna vitu fulani anaviandika mpaka vinashtua. Umeshanisoma sasa. Mimi niko na hii story yake ambayo ameiandika Mavokali. Anasema e Mungu, e Mwenyezi Mungu, anasema chukua uhai wangu pale ambapo utakuwa umeridhia. Umeshanisoma. Akasema sina nguvu ya kutimiza kila agizo lako, nipokee tu madhaifu yangu siku hiyo. Akasema naona mpaka aibu kuja na rundo la dhambi siku hiyo, lakini sina jinsi, nistiri kwa rehema zako. Umeshanisoma maneno fulani hivi kama mtoto wa mchungaji hivi na vitu kama hivyo. Sasa I don't know kwamba Mavokali kitu gani ambacho anakipitia sasa hivi, lakini akamaliza akasema nisamee kwa kila dhambi nifanyayo kwa siri na bado ukanistiri Mavokali mimi. Akasema naomba siku yangu ikifika nifanyie wepesi na ulipunguzie maumivu ya umauti. Akasema ya Rabi, ni hivyo tu. Akaweka mikono ya kushukuru, ikawa imekaa kama hivyo. Sasa Mavokali I don't know bado kama anapitia, labda kama inawezekana bado anapitia zile harakati ambazo zilikuwa zinamuumiza back in the days, na sasa hivi ameendelea kuexpose kupitia mitandao ya kijamii. Na tulizungumza pia hapa back in the days kupitia Infotainment tukasema kwamba wasanii hao bwana inabidi tukae nao vizuri, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanavipitia lakini watu hawafahamu kwamba wanaumizwa na vitu kama hivyo. So speaking about Mavokali imekaa hivyo kinyamwezi, lakini mi nilitamani kuzungumza kitu hapo, umeshanisoma. Na mimi ni msanii kama Mavokali kwa sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yake, ile timu yake kwa karibu naye sana kuhakikisha kwamba wanamrudisha anakuwa vizuri kisaikolojia, kwa sababu unaambiwa yani wewe vurugika kila kitu, lakini ukishavurugika saikolojia mara nyingi inakuwa kipengele, mambo yanaweza yakawa mengi. At the end of the day tunashangaa tunampoteza mtu, hatujui tatizo ni nini na vitu kama hivyo. Lakini speaking about Mavokali, naamini anaweza akakaa vizuri. Stay strong brother, au vipi? Tunatamani sana kukuona kwenye game ya Bongo Flava ukiwa unaendelea kufanya vizuri, lakini kwa haya maneno ambayo ameandika, it's like kama yawezekana vile vitu ambavyo alikuwa anapitia either vimekaa sawa sasa hivi, that's why anamshukuru Sagodi, au bado vinaendelea kumsumbua. Kwa hiyo inabidi itengenezwe namna fulani watu waendelee kukaa karibu na Mavokali, waendelee kumshauri kutokana na vile vitu vingi ambavyo anavipitia.